Much is true.
Naija.com.
Ooh, and all that I am, I will happily give to you, baby, if you take me, oh girl. See, forever something I just can't do. No, not without you. I want to marry you. I want to marry you. I want to marry you. Atwende kwa mama papa yo. Oh, I want to marry you. I want to marry you. I want to marry you. Atwende kwa baba na mama yangu.
Yeah. Oh no, no, no. Ah, yeah. Girl, it's up to you, but I dey pray you say I do. Yeah. Ah, yeah. Oh, yeah. Go tell your papa, say na me they come for you. Yeah. Iyo go go, iyo go go. Kaije na nke bishop na ega adigo. Iyo go go, iyo go go. Kaije na nke bishop na ife adigo. Eh, today na today, and when I finish you go know say na me, yeah. Eh, as you dey the delay to prove my loving, you must chop my money, yeah. 'Cause my bank alerts na gbagam, my checking no dey bounce, my mansion on na badam. Baby, take a look around. My bank alerts na gbagam, my checking no dey bounce, my mansion on na badam. Make you take a look around. Hey. Ah, yeah. Girl, it's up to you, but I dey pray you say I do. Yeah. Ah, yeah. Oh, yeah. Go tell your papa, say na me they come for you. Yeah. Iyo go go, iyo go go. Kaije na nke bishop.
Niache nifanye kusudi, ikibidi nifanye kufuru, wanitangaze hata sana, kwani mimi ninavyompenda mwingine hakuna. Kanifunga gamba totimiza suna, kaniganda ganda baridi hakuna, tundu wa kitanda na lake jaramba. Minasema simwachi na kababa kapenati kwa utamu wa nanasi na ufyanza mpaka basi. Minasema simwachi na kababa kapenati kwa utamu wa nanasi na ufyanza mpaka basi. Acha kusema waseme wala sijali, haya yake masebene mie sichezi mbali. Na wararua rarua na wararua na wararua rarua na wararua.
She got me dancing, party, fiesta, forever.
Yani kabisa mimi nanimalizaga.
Dancing, party, fiesta, forever.
Yani kabisa mimi nanimalizaga. Akitoko kile, basi nipe kidogo mama. Akitoko kile, nipe tena. Akitoko kile, basi nipe kidogo mama. Akitoko kile.
Oh, yeah, come make we come body. You and I we go come body. Yeah. Oh no, no, no. Ah, yeah. Girl, it's up to you, but I dey pray you say I do. Yeah. Ah, yeah. Oh, yeah. Go tell your papa, say na me they come for you. Yeah. Iyo go go, iyo go go. Kaije na nke bishop na ega adigo. Iyo go go, iyo go go. Kaije na nke bishop na ife adigo. Eh, today na today, Na me, yeah. As you dey the delay to prove my loving, you must chop my money, yeah. 'Cause my bank alerts na gbagam, my checking no dey bounce, my mansion on na badam. Baby, take a look around. My bank alerts na gbagam, my checking no dey bounce, my mansion on na badam. Make you take a look around. Hey, ah, yeah. Girl, it's up to you, but I dey pray you say I do. Yeah. Ah, yeah. Oh.
Namshukuru sana Mungu kwa kunifikisha siku ya leo. Leo ni siku ambayo na furaha sana, ambayo naenda kufunga pingu za maisha na mwenzangu Godfrey Ignas Chaki. Nimefurahi sana na namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hatua hii niliyofikia. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mimi naitwa Odilia Silver Macha. Napenda kuwashukuru maharusi wetu wa leo kwa hatua waliofikia, nawapongeza sana. Nawatakia heri na baraka tele katika maisha yao. Mwenyezi Mungu awajalie waendelee kusonga mbele.
Tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru sana Mungu kwa kunipa pumzi, kunipa uhai mpaka kufikia siku ya leo, siku ambayo nilikuwa nikiisubiri sana kwa hamu kubwa, kwa sababu ni siku ambayo nakwenda kufunga ndoa, siku naenda kuwa baba wa familia. Mimi naenda kumuoa Given Joseph Sanga, tunaenda kuwa baba na mama, tunaenda kutengeneza familia, familia ambayo itakuwa ni familia bora, familia ambayo itakuwa ni familia ya kimungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ndo amependa sisi tuwe kama hivi. Mimi nikiwa nimesindikizwa na best man wangu hapa leo, anakwenda kunisindikiza na kuthibitisha kwamba mimi naenda kuingia kwenye ndoa, ndoa ambayo yeye mwenyewe atakuwa ni shahidi kwa kwamba kuilinda na kuitunza ndoa hiyo katika misingi inayotakiwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Baada ya hapa tutatoka hapa, tutakwenda kwenye ukumbi Tazara, tutasherehekea kama familia kwa kile kitakachokuwa kipo pale, tusherehekee na mwisho wa siku wote tuweze kuwa katika furaha.
Msingi katika sala, sakramenti na fadhila za Kikristo. Hivyo ninawasihi sana ndugu yangu Emmanuel na Juliana, Godfrey pamoja na Given, msiniangushe. Ninapofungisha ndoa hii, ninaifanya kwa baraka zote za Mungu. Yeye alianzisha ndoa ya mke mmoja mume mmoja, ananipa majukumu hayo mazito. Ninapoyafanya kwa niaba yake, ninazishusha baraka na neema zake zote ziwaongoze daima. Mzitumie siku zote kujikinga dhidi ya hila za mwovu Shetani. Hivyo karibuni sana na ndugu na jamaa wengine wote. Tuelekee sasa hekaluni katika altare takatifu, ikapigwe chata ndoa hii ya Emmanuel na Juliana, Godfrey na Given, sio tu katika altare ya kanisa hii, bali katika altare.
Hila za yule mwovu Shetani. Pengine ameanza kuwatikisa baadhi yao. Godfrey katika ajali iliyotokea wakati anakuja kanisani, na Mwenyezi Mungu akaweza kumkinga na ajali hiyo. Basi tunazidi kumwombea aendelee kumkinga yeye pamoja na mke wake, lakini pia pamoja na Emmanuel na Juliana katika ndoa yao siku zote za maisha yao dhidi ya hila na harakati zote za mwovu Shetani asiyependa maendeleo ya wana wa Mungu. Nasi sote tuliojumuika katika ibada hii tuzidi kuomba baraka za Mungu kwa ajili ya ndoa zote duniani zinazofungwa siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu azidumishe. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tunaomba uwajalie hawa watumishi wako, ili hayo walioyapokea kwa imani wayatimize kwa matendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Tobiti. Tobiti alimwambia Sara, tumuombe Mungu atuhurumie. Ndipo Tobia alipoanza kusema, E Mungu wa baba zetu, umehimidiwa na jina lako takatifu tukufu limehimidiwa milele. Mbingu nazo zikuhimidi pamoja na viumbe vyako vyote. Ndiwe uliyemuumba Adamu ukampa mkewe Hawa ili awe msaidizi na tegemeo, na kwao umetoka uzao wote wa wanadamu.
Aliinua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, mahubiri haya yanawahusu sana hawa ndugu zetu wanaofunga ndoa kwa namna ya pekee, lakini nasi tulioshiriki katika ibada hii. Hivyo nipende kuwaomba sana, Ima au Ema upo? Yuli GODFREY na Given, msifikirie habari za ukumbini sasa hivi, sawa? Yaliyoko kule achaneni nayo, muwe hapa tusikilizane na tuelewane. Msijiulize kinaendelea nini, kitatokea nini. Ni machache sana, lakini yanaendelea kujenga katika kile ambacho mmekwisha kukipata katika maandalizi yote ya kikanisa mpaka hatua hii. Mkividharau mkasema padre wewe ongea, mimi niko ukumbini, iko siku wenzako watakuuliza, kumbuka padre alichosema siku ile, sikumbuki. Sema unaona? Hivyo hampo hapa kwa bahati mbaya. Ibada hii ya misa ni maalum kabisa kwa ajili yenu, na nionyeshe masikitiko yangu makubwa sana kwa umaalumu huo huo wa ibada yenu, na hasa pea hizi mbili, kanisa lilipaswa kuwa limejaa mpaka nje huko. Uongo kweli? Lakini ukumbini kitatokea nini? Si mnajua eh? Sasa mjue ibada na ndoa inaanzia kanisani, sio ukumbini. Sawa ndugu zangu, leo hii mkiambiwa hakuna ibada ya ndoa, padre anasema hatufungishi ndoa, mngeenda kula na kunywa kwa furaha kule. Kwa hiyo niwasihi sana mwashauri na ndugu zenu wengine wanapokuja kufunga ndoa, basi tujaze kanisa, walipo wawili au watatu kwa jina langu, na mimi nipo katikati. Kumbe wingi wetu manake ndio namna tunavyoinua mioyo yetu kwa Mungu, na ndivyo anavyoweza kusikia kwa haraka. Kilio kinakuwa kikubwa zaidi, au sauti ile ya sala inakuwa kubwa zaidi kwa ajili yenu. Lakini basi ndugu zangu wapendwa, masomo haya mawili tuliyoyachukua katika ibada hii, somo la kwanza kitabu cha Tobiti na somo la Injili kitabu cha Yohane, ni muhimu sana kwenu. Yamechaguliwa maalum kwa ajili ya kuendelea kuwatia nguvu ya neno la Mungu katika maisha yenu ya ndoa. Tukianza na somo tulilolisikia la kwanza, tunamsikia Sara na Tobia, mtu na mke wake, wanaambizana tupige magoti chini tumuombe Mungu. Wanaanza kwa kumtukuza Mungu, na yeye bila shaka anashuka katika kiti cha enzi, ndipo anamwambia, pamoja na yote tunayoomba, utuwezeshe kufika uzeeni tukiwa pamoja. Tufike uzeeni tukiwa. Niombe Mengine yote mtakapokuwa mnaomba, msisahau kuomba, E Mungu, utufikishe uzeeni tukiwa, kwa sababu huo ndio uhalisia uliopo hivi sasa. Ndoa nyingi hivi sasa zikidumu baada ya miaka 10, kwa kweli ni neema sana ya Mungu, na wale wanaomshikilia hasa nani? Mungu. Ulimwengu huu wa kidijitali, ulimwengu huu wa mwendo kasi, watu wana maamuzi mengi ya kibinadamu ya mwendo kasi. Amekuzingua yeye, achana naye huyo. Kwanza ndoa kitu gani bwana? Takuchukua mtu mwingine tu. Ndoa si maisha tu, si fashion tu. Hamyasikia hayo? Kumbe kumbukeni kusali sala hiyo daima, muishi pamoja katika shida kweli na raha, kama mtakavyoapa hapa, mpaka mfikie wapi? Uzeeni. Na hiyo ndio baraka anayoitaka Mungu katika maisha ya ndoa. Na kama kuna mifano ya wazee wenu kule, muishikilie hiyo, na hakika watawaambia moja kati ya siri ya kudumu pamoja ni kusali na kumtegemea Mungu na kuwa pamoja, na hasa katika swala hilo la kumtegemea Mungu. Mmoja akiwa mtu wa Mungu na mwingine kinyume chake, wataelewana kweli hapo? Kwa hiyo kumbukeni kuisali sala hii ya Sara na Tobia siku zote, muombeni Mungu mdumu pamoja, na ndio utamu wa ndoa. Kisha anza kuivuruga ikavunjika hapo katikati, hata kama wewe utakuwa ni milionea huku, sijui una kazi ya maana, lakini watu watakuuliza bado uko kwenye ndoa yako? Hapana. Wengi wanaishia hapo, na kwa lugha nyingine wanakupunguza maksi. Kumbe ninawasihi sana, neno la kwanza na la msingi kupitia somo la kwanza, kuweni watu wa sala, na daima salini kumwomba Mungu awadumishe pamoja. Neno la pili na la msingi pia kupitia somo la Injili, na hasa tumesikia sura hiyo ya 17 ya kitabu cha Injili ya Yohane, ni sala ya kikuhani. Nenda kaisome hiyo sura yote ya 17 ya Injili ya Yohane, ni sala ya kikuhani. Na Yesu anaiinua sala hii baada ya kuona kwamba hatimaye muda unafika ataondoka, anawaombea wale wafuasi wake umoja, na anatoa mfano wa wazi kabisa: Baba, mimi na wewe tu mmoja. Tuudhihirishe umoja huu katika hawa ninaowaacha kwa jina lako. Nimewawezesha kukutambua wewe. Ndio maana kwa kutambua hilo umekuja kufunga ndoa kanisani, si ndio? Hamjaenda kufunga ndoa kwenye jadi huko au kufunga ndoa yenu ninyi wenyewe. Si wako watu wa mtindo huo kwamba bwana, tuishi mimi na wewe, mke na mume, habari za kanisani achana nazo, si ndio? Na kanisa linasema wazi, ndoa inaanza pale wawili wanapokubaliana kuishi pamoja. Kuja kanisani ni kuirasimisha mbele ya nani? Ya Mungu. Wako wengi wanaishia hapo, bwana, tukishaamua kuishi mimi na wewe mke na mume, imetosha. Tukiamua kuachana tutakuuliza nani? Lakini nyinyi mnasema tumemjua Mungu aliyeanzisha nini? Ndoa ya Adamu na Eva, au ya Adamu na Hawa. Tena ni wawili tu, Ni wawili tu, mke mmoja na mume. Mmetambua hilo, lakini Kristo tunajua aliinua ndoa na kuifanya kuwa takatifu, na kanisa likasema sasa hii ni sakramenti, kwa sababu sakramenti kimsingi ni kile ambacho Kristo alikianzisha kama alama ya kuwapatia watu neema ya kufika mbinguni, tena wakipokea sakramenti hiyo kwa kustahili. Mkasema tunamtambua Mungu katika Yesu Kristo aliyeinua ndoa, yeye mwenyewe akatubariki, yeye mwenyewe akatuwezesha sisi kuishi kama mke na mume. Kristo anainua sala hiyo ya kikuhani kwa ajili yetu sote, na kwa namna ya pekee ninyi ambao mnapaswa kuwa wamoja. Ndoa yoyote isipokuwa na watu wenye nia moja, wenye malengo yanayoendana, wenye mtazamo unaoendana, haiwezi kudumu. Haiwezi kudumu. Na moja kati ya vitu vinavyoweza kuwakwamisha, ndugu zangu, ni pamoja na wazazi na ndugu. Nanisikia vizuri baba na mama, kama mpo? Nanisikia? Ni bora kuongea ukweli ulioko wazi kabisa. Wanaoweza kukwamisha ndoa na wamefanya hivyo walio wengi ni baba na mama, aidha wa upande wa mke au wa mume, au ndugu wa upande wa mke au na ndugu zenu watawaibia hapo, ndugu wa katikati.
Katika ulimwengu wa Kiafrika, baba na mama sio rahisi kuwaacha hivyo. Hata ukifuatilia wazungu, tunasema wao wana namna yao, lakini wanafika uzeeni bado wanamtambua baba na mama na babu. Lakini kinachosisitizwa hapa, ndugu zangu, na katika ulimwengu huu wa leo, ni katika misimamo muhimu ya maisha yenu kama mke na mume. Baba na mama wasiwe chanzo cha kuwavuruga. Wao wasaidie nyinyi kubaki pamoja, sio kwamba mwadharau, hapana. Lakini mkitaka kila kitu mnachokiamua kipate idhini ya baba, kipate idhini ya mama, mtafeli. Mtasahau kwamba mmemwacha baba na mama nyumbani, na wewe unaambatana hapa na mke wako na mume wako. Mchungaji mmoja aliwahi kutoa huu mfano, akawaita msichana na mvulana, akawapa mfano, akasema, nyinyi mnapounganika hapa, kushoto kwako yuko nani? Hakuna. Kulia kwako sana sana wasimamizi wako nyuma. Sasa ukishaanza kuambatana na baba na mama kushoto na kulia, katika maamuzi msingi ya ndoa hamtadumu. Kumbe neno hilo liwakamate vizuri kabisa. Kristo anapowaombea umoja, umoja katika maana hiyo. Tukiamua sasa sisi katika maisha yetu tuna malengo 1, 2, 3. Baba na mama wawe ni catalyst, kwenye lugha ya kisayansi ya wale waliosomea chemistry, ni catalyst wa kuwezesha lile tukio, wa kuwezesha ile titration kwa mfano, kwamba hili tukio liende, mimi ninakuwa katikati yao kama kuwezesha, sio kuharibu. Kama anaharibu huyo baba muweke mbali kabisa, na huyo mama muweke mbali kabisa. Katika mambo ya msingi ya mali, kamwe usikubali wewe Emma na mwenzako Juliana, wewe Godfrey na mwenzako Given, eti nina mradi huu mke wangu hajui, eti nina nyumba hii inaniingizia pesa mke wangu hajui. Na haya mambo yanafanyika, na tumeona nyumba vuruga wengi hapa hapa Dar es Salaam. Mifano hiyo tunayo. Tunapowaombea na tunapowashauri katika hilo, hakika tunawaombea kitu chema sana. Ukishaamua kuwa mke wa mtu, mume wa mtu, ambatana na huyo mke wako, mume wako katika malengo, katika mali na katika matunzo ya watoto, matunzo ya wazazi, matunzo ya ndugu na kadhalika. Ukishaanza kukwepa jukumu la kutunza watoto, kwamba mimi mshahara wangu ni wa kununua vipodozi, isipokuwa mume wangu ndio wa kufanya nini? Wa kununua chakula na nguo za watoto. Ni sahihi? Ukishaanza kusema baba yako anaumwa, mimi hainihusu, mama yako anaumwa, mimi hainihusu. Kisha kubaliana na ninawaombea hilo kwamba hawa wazee wetu waliobaki kama wako wote waombewe hivyo. Sisi ndio tunaoweza kuwatunza. Basi hilo liwe moja kati ya malengo ya pamoja na mengine mengi ambayo tunaweza kuwatolea kama mfano. Ndugu zangu, katika hayo Mwenyezi Mungu azidi kuwadumisha na kuwaimarisha, muwe wamoja katika malengo mnayoweka, katika mali mlizokutana nazo na ambazo mtaziweka pamoja na mtazichuma nyingine pamoja, katika matunzo ya watoto, matunzo ya wazazi na matunzo ya ndugu. Ukishaanza kusema ni kaka lako limekuja hilo hapo, wewe huyo unawasha gari unaondoka, unataka nani akakupikie? Sijui shangazi yako huyo amekuja, wewe mume unawasha gari unaondoka. Maana yake unamwambia mke wako huyo mimi hanihusu, lakini pengine ndiye aliyemlea, ndiye aliyemtunza huyo mke wako. Kumbe ndugu zangu, katika hayo mambo ya msingi kabisa tuliyoyagusia, Mwenyezi Mungu azidi kuwaimarisha mnapoanza safari hii ya maisha ya ndoa rasmi ya Kikatoliki ya mke mmoja na mume mmoja. Msivurugwe katika hilo kwa neema ya Mungu. Tunawaombea sana. Yeye anayewaunganisha leo rasmi daima awe nanyi, kama Kristo alivyoahidi kwamba atakuwa nao hao wafuasi wake, ninyi pia ni wafuasi wa Kristo. Yeye akiwa katikati yenu na nyinyi mkiwa ndani ya Kristo, ndani ya kanisa la Kristo, daima mtakuwa imara. Mkimtupa Kristo na kanisa lake, mkitupa moyo wa sala, mkitupa moyo wa kupokea masakramenti, mkizitupa fadhila za Kikristo ambazo Paulo anaziainisha vizuri kabisa katika maisha Upendo na mengine yote anayoainisha pale, hakika mtadumu pamoja na mtafika uzeeni pamoja, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninawakaribisheni sasa kwa hiari yenu wenyewe mjongee hapa mbele, mbele ya Kristo na mashahidi hawa wote walioko tayari kushuhudia viapo vyenu. Mviweke viapo hivyo kutoka moyoni kabisa, na Kristo mwenyewe aweke baraka katika mioyo yenu, mdumu pamoja. Karibuni sasa kwa maagano hayo matakatifu pamoja na mashahidi wenu. Ndugu zangu wapendwa, Godfrey na Given, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya hawa ndugu na jamaa na marafiki wote walioko hapa kanisani. Kristo anabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha kwa kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Amina.
Mwenzangu Given Joseph Sanga, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mwenzangu Godfrey Ignas Shaki, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Tunashukuru. Hatimaye na hapa pia pamefanya nini? Pameeleweka, si ndio? Sasa tunaomba ninyi msogee hivi na ninyi mje hapa, tuwaombee maombi maalum kwa wanandoa wapya, na wengine wote tusimame. Waliofunga ndoa leo mbele ya macho yetu, ili kwa neema ya Mungu wadumu pamoja, wasiachane, wafikie uzeeni pamoja. Ee Baba uliye asili ya kila ubaba, uwape hawa bwana na bibi harusi neema yako, ili wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. Ee Bwana, wavumiliane daima na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Ee Bwana, wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. Ee Bwana, nyumba zao daima ziwe kanisa dogo, familia zao ziwe msingi kwa taifa letu. Ee Bwana. Ee Mungu, uwasaidie hao watu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja. Waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi wakati wanakwenda kuketi, ili tuendelee na ibada kwa matoleo, tuwashangilie na kuwaimbia tukiwaombea kuzaa matunda mema
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kufika siku ya leo. Tulipanga kama wanadamu, lakini Mungu wetu ni mwema, ametufikisha. Pia nina kila sababu ya mtoto wangu kunitafutia mkwe. Mungu awabariki katika maisha yao, tuendelee kuwaombea na wenyewe waendelee kunyenyekea mbele za Mungu katikati kila siku ya maisha yao. Nawatakia maisha mema, Mungu awalinde na Mungu awasaidie katika kazi zao zote. Amen.